Bunge power. Kwa majina ni Joseph Oduor, mbunge na represent Lang'ata. Mimi ndio mwenye na pigana na yule Weetabix ambako pale Lang'ata naitwa Jalango, Jalas, yule comedian. So the first thing nikianza ni mambo ya by election. So far yenye imeguza donge la insecurity ni ya Kasipul in Homa Bay County. By election is not an terrorist event. Hii mambo ya every election unapata mwingine ana attack mwingine, kama Ogada aliatakiwa, na hiyo ni nomination tu ya certificate. Hii ni jambo ambayo linauma sana, na tunaona kuna party yetu, kuna party ya mwana opposition anaitwa Rigathi Gachagua, DCP. Tunaona kuna candidate ambaye alipewa certificate direct na aliandika barua akisema amejiondoa kwa hiyo party kwa sababu mipangilio ambayo iko hapo like ni wenye wanapiga kombo kombo. Ndo hapo ndo mahali niliweza kugundua kuwa kumbe huyu jamaa kukuwa kombo kombo akiwa huko Ikulu akiwa deputy president ni kombo kombo hadi kwa party yake, because for a person to kudecide kuresign na alikuwa ashapewa nomination. Hii ni mambo ambayo wabunge wanafaa kuangalia. Is this party legit or is this party puppet? This party inakaa ni kama ni puppet. Kwa nini nasema hivyo? Because tunajuanga siasa za Kenya, kuna wale ambao walifanya physics na sisi Gen Z ni wenye tulifanya CRE. Wale wakati tunaogopa kufanya hesabu usiku au wanatufanyanga hesabu usiku. Ndio maana saa hii kuna mambo ya saa hii mambo ya registration inaendelea. Na leo hii nilikuwa surprise kama mbunge mmoja alisema ati ma Gen Z sasa watoke nje wajiandikishe, walikuwa wanatupigia kelele. Sasa watuonyeshe hiyo mambo ya what I want to tell Gen Z, the young youths, is that if we don't prepare, these physicians will prepare us in 2027. Washakaa chini wakacalculate, mtu kama Boniface Mwangi tunaletewa ati ni candidate wa kutukomboa. My friend, this person is a puppet. Gen Z ambaye bana ako na hope na future ya kukombolewa na mtu kama Boniface Mwangi, Jimmy Wanjigi. These people are all puppets. Juu tunaona hata saa hii baba yetu Baba Keo Raila Amolo Odinga alitoa maoni ati hakuna mahali waliandikishana na William Samoei Ruto ati ifikapo 2027 atamsupport kwenye bio. So tunaona anajaribu kuondoka ili tuchezewe akili tujue ati yeye Raila amewachana na William Samoei Ruto, waanze kucheza kadabra kadabra, ifikapo uchaguzi William Samoei Ruto atakuwa wa pili. Mr. Speaker, the main motion ambayo umeleta hapa about security in this nation, mostly entire Nairobi. Mr. Speaker, hii jambo nilikuwa naongoja hii motion uweze kuileta. What is the cause of insecurity in this nation? And what are the resolution of insecurity in this nation? Let me start with the cause, Mr. Speaker. The first cause is lack of employment and fake empowerment. You cannot tell me, Mr. Speaker, umeahidi mtoto unampatia lollipop, ukuje jioni hauna hiyo lollipop, uniambie utakaa kwa hiyo nyumba na amani, Mr. Speaker. Wazazi wetu waliuza ng'ombe na hizo vifaa vingine watufundishe ili tupate the employment. But Mr. Speaker, ile jambo ambalo liko katika hii nchi ni kuwa wale ambao wanapewa kazi ni wana the physician Families ndio ambao wanapewa nafasi na kazi.
Politician.
And politicians na wale ambao wamejenga rapport na wao, Mr. Speaker. That is the first core of insecurity in this nation, Mr. Speaker. Because you cannot tell me I die in hunger, Mr. Speaker. I rather die in crime than dying in hunger, Mr. Speaker. But if we can, I'm now bringing for you the resolution. How can we do it? And make this gun of insecurity to shut, Mr. Speaker. The first thing, Mr. Speaker, is to look the way this empowerment system is working, Mr. Speaker. Kuniambia ati kuwa yule Deputy President Kindiki is the sweetest person kurun your system ya empowerment, hiyo ni kunidanganya, Mr. Speaker. Because the first thing, that person don't have a voice. Yeye akienda pale badala kuleta mkwazo ya kushtua shetani, yeye sauti yake iweze hata kushtua panya kwa nyumba, Mr. Speaker. Mtu anasimama kwa podium anaanza na noma si noma, sauti ya mwanamke, Mr. Speaker. Hiyo ndo the only cause of insecurity in this nation. Mr. Speaker, if we want to do with this insecurity, first thing, hiyo mambo ya empowerment ipitishwe pale bunge where we can easily access, Mr. Speaker. Even you know, I cannot access Deputy President pale Karen, Mr. Speaker. If I try to go there, it seems like a treason, Mr. Speaker. Ni kama kunituma Eastleigh, Mr. Speaker. The second thing, Mr. Speaker, hiyo kitu iweze kutolewa pale na ifikishwe hapa kwenye bunge. Wabunge mmekubaliana nayo. Hii mambo ya empowerment iletwe hapa, si ndio? Vile wale wanapewa CDF, Mr. Speaker, sisi pia tuandike petition hiyo mambo ya empowerment hapa pia tukae na paneli yetu tuweze kufuatilia hiyo mambo ya empowerment. Vijana mmekubali hamjakubali? Tunaambia wabunge wetu. The second cause, Mr. Speaker, ni hii mambo ya mtu asipofanya kazi, ma MCA nao wabunge wamepanua mdomo ya njaa sana, Mr. Speaker. These MPs must open the door to understand us, Mr. Speaker. Wakifungua hizi mlango that we can access them, they can give us loan, Mr. Speaker. I promise you, wakifanya hivyo within these 2 years, Mr. Speaker, hautaisikia simu ya mtu imepotea hapa Nairobi, Mr. Speaker. Hautaisikia mali ya mtu imepotea hapa Nairobi, Mr. Speaker. These are things which security, this government of Kenya must look upon, Mr. Speaker. Na nimeahidi watu wa Lang'ata nikiingia.